Yanga wenyewe sasa hivi wanasema kwamba wanapiga mpira mashokshok. Huu sijui ni mpira gani bwana, lakini wamefanikiwa jana kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, na nafikiri ni furaha sana kwa mashabiki wa upande huo wa Yanga na wapenzi wa timu hiyo kwa kifupi, kwa matokeo ambayo walifanikiwa kuweza kuyapata katika mchezo huo. Uongozi wa klabu ya Yanga mara baada ya ushindi huo wa kwanza kabisa wa kocha mpya, namzungumzia Cedric Kaze, baada ya kufanikiwa kuweza kuibuka na ushindi huo, uongozi umeweza kuweza kutoa tamko, niseme hivyo, ama wamezungumza pia kufuatia matokeo ambayo wameweza kuweza kuyapata. Ni matokeo mazuri, lakini pia ni mwanzo mzuri kwa Cedric Kaze. Uongozi wanasemaje? Taarifa ninayo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha wewe tu ambaye unanifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza basi kumbuka pia kuweza kusubscribe, alafu baada ya hapo kila siku na nyakati zote taarifa hizi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo, nikwambia asante. Endelea kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter na Instagram, au unaweza kunifuata mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram au Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA. Itakuwa ni mpango mzima ukinifuata kupitia kwenye hendo hizo ambazo nimeweza kuweza kuzitaja. Sasa Yanga jana wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni Mukoko Tonombe tena ticha wa hesabu ama mwalimu mkuu ambaye aliweza kuivusha Yanga katika kigingi ambacho nafikiri kilikuwa kimewekwa, na pia watu wengi walikuwa wanasubiria kuweza kuona kwamba mwanzo wa Cedric Kaze utakuwaje, lakini ameweza kuhakikisha kwamba anabeba mambo yote ambayo pengine yangezungumzwa kama Yanga wangeshindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mukoko Tonombe kwangu kwanza ndiye nyota wa mchezo kwa siku ya jana, lakini pia kiwango bora sana ambacho amekuwa nacho, amekuwa akifanya hivyo kwenye nyakati tofauti tofauti tangu ambapo ameweza kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Amekuwa ni mchezaji mwenye msaada katika michezo mbalimbali, hiyo michezo ya kirafiki, michezo hii ya kiushindani, yote Mukoko Tonombe amekuwa akiiokoa sana Yanga kwenye nyakati hizi. Sasa uongozi wa Yanga mara baada ya matokeo ambayo wamefanikiwa kuweza kuyapata, je, kwanza wameyapokeaje? Lakini pia mwenendo kwa jinsi ambavyo wachezaji walicheza, kwa jinsi ambavyo kocha mbinu zake alivyoweza kuweza kuzitumia, pengine tutarajie kipi huko mbeleni ama hapo baadaye kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu unafahamu wana kocha mpya na wamesema kwamba kocha waliyemleta ndiye kocha chaguo lao, lakini pia ndiye kocha ambaye wana imani kubwa kwamba anaweza kuweza kuwapa mafanikio kwa kipindi ambacho atakuwa na kikosi ama kwa nyakati zote ambazo atakuwa akifundisha kikosi hicho. Antonio Nugaz ni ofisa hamasishaji wa kikosi hicho cha Yanga ambaye amekuwa akiongeza mzuka zaidi kuweza kuhamasisha na kuweza kuhakikisha kwamba kwanza mashabiki wanajitokeza kwa wingi kuweza kuiunga mkono timu yao. Yeye anazungumza moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV, na hii ilikuwa ni mara baada ya mchezo kuweza kumalizika pale katika uwanja wa Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam. Nugaz.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda na namna ambavyo mchezo umetupa alama tatu, alama tatu ambazo zinatupa tabasamu wana Young Africans wote, alama tatu ambazo zinakwenda kutuweka nafasi ya juu kidogo, alama ambazo zinawapa faraja wote ambao walikuwa wanatamani kumuona ticha wao Mwalimu Cedric Kaze akiongoza timu kwa mchezo wa awali. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tuwashukuru pia wadhamini wetu kwa namna ambavyo wameweza kujitoa kuanzia main club sponsor, SportPesa, Brand Chapa GSM ambaye ni mdhamini mfadhili na muhisani wa Young Africans, Taifa Gesi pamoja na maji ya afya. Kwa hiyo nikiwataka washabiki, wapenzi na wanachama waendelee kufurahia kile ambacho Kile ambacho wao wenyewe wanakipenda na mashabiki wa Yanga, kwani shida nini? Hao ndo wanachama na kile ambacho wanakipenda wanasema wape salamu, huku tukiwa tunauliza kwani shida nini?
Na hatuwapi kero, tunawapa shida.
Naam. Sisi cha kuambia mashabiki wapenzi na wanachama Young Africans ni kuendelea kuijengea imani brand yao, timu mpya, mwalimu mpya na msimu mpya, lakini kikubwa tunataka consistency of winning. Sisi timu iwe inashinda, watu tufurahie ushindi. Mengine ya pira kapeti, pira nakshi nakshi litakuja lenyewe baadaye. Sisi hatutaki kusema, mpira wenyewe utajidefine kwa namna vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo kwa kuwataka wapenzi, wanachama na mashabiki kuendelea kuisupport brand ya Young Africans na kununua jezi za Young Africans, brand chapa GSM, kusupport brand zote za wadhamini wetu na kuonyesha mapenzi ni kujitokeza kwenye mchezo ujao CCM Kirumba, hata kama mapato ni ya wenzetu, lakini sisi tujae tuipe hamasa timu yetu, ama vipi? Yes. Kwani shida nini? Wape salamu.
Kuna tatizo kwani? Kama ambavyo wanauliza Nugas, na najua huko ulipo utakuwa unaitikia kwamba hakuna tatizo. Umemsikia amezungumza na kwa jinsi ambavyo wao uongozi au wao Yanga jinsi ambavyo wameweza kuweza kuyapokea matokeo hayo ya ushindi, lakini matarajio yao hapo mbeleni kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, tutarajie kuweza kuona mambo mazuri na mambo makubwa katika kikosi hicho cha Yanga, licha ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuweza kukosekana katika mchezo huo, lakini tumeweza kuona wale ambao kocha Kaze aliwaamini na kuweza kuanza nao, viwango ambavyo wameweza kuweza kuvionyesha, na tutarajie pengine kadri siku ambavyo zinavyozidi kwenda, kocha anavyozidi kuweza kukaa na kikosi, kuna mengi zaidi mazuri ambayo tutaendelea kuweza kuyaona au wataendelea kuweza kuyafanya wachezaji ndani ya chama hilo la Jangwani ama ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Wewe hapo ulipo, matokeo umeyapokeaje ya ushindi wa Yanga? Licha ya kwamba ni ushindi mwembamba, lakini kikubwa ama la muhimu ni alama tatu ambazo wamefanikiwa kuweza kuondoka nazo au walifanikiwa kuweza kuzipata katika mchezo huo. Mengine ni mambo ya ziada ama ni mambo ya baadaye. Zaruna Mwanajimba, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia, Pampli Gwanda, big up kwa David Cosmas kwa kuendelea kuweza kuifuatilia, lakini nikwambie David Cosmas, acha kupotosha umma na nikutakie kila lenye heri. Lakini pia big up nyingine kwenda kwa Lugazo Siraji na Norbert Kitega na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Taendelea kuweza kuzitoa big up kwenye taarifa zitakazofuatia hapo baadaye. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.